Amesema ya kwamba atastaafu 2037 baada ya miaka 10. Uko na bahati, askofu, unajua kupata 10 bila break sio rahisi bwana. Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana.
The President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto, has publicly declared that he will not vie for presidency past 2027. He is saying it is not an easy task to vie for the second term in office. This is after he has noticed that the opposition have actually trapped him, because opposition in Kenya imejipanga. The only problem is coming up with one candidate. But for now, they are good to win by a landslide of 3 to 4 million. Why? The president today has declared himself and said, the only problem we have in Kenya is now the opposition. Because now each and every politics is local. Wamejipanga Mlima, Gachagua, Nyanza, Matiang'i, Western, Sifuna, wamejipanga kila sehemu. Eastern, Kalonzo. Sasa Matiang'i, I mean, the president has nowhere to hide. That is why he has said he has sensed defeat and danger. Actually, amesema si rahisi. Si rahisi. Even the deputy president, Kithure Kindiki, professor, has actually also said they need the help of Uhuru Muigai wa Kenyatta. Amesema Uhuru Kenyatta akuja wasaidie waunde serikali pamoja, claiming that yeye alisaidia Uhuru kutoka Hague na vile vile walisaidia Uhuru kupata kura 2013 even if alikuwa na kesi pale Hague. So amesema wanaomba Uhuru Kenyatta, the former deputy, the former president, the fourth president of the Republic of Kenya, to come and rescue them because njia yao imefungwa. Sasa swali linaibuka, huyu ambaye wamekuwa wakimtusi atakuwaje msaidizi kwa sasa? Those are some of the questions Kenyans are asking online kwamba Uhuru huyu ambaye wamekuwa wakimtusi atakuwaje msaidizi sasa? There is a clip where Ruto has stepped down.
Nachukua nafasi hii ya kwanza kumpongeza askofu wetu mpya, Askofu Vitalis. Congratulations my friend, na karibu katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ukianza hapa Katakwa. Nataka pia niwapongeze Wakristo wa jimbo hii na watu wa Busia na Bungoma na Kitale, mahali huyu askofu wetu atakuwa na hudumu. Pongezi kwa kupata askofu mpya. Na huyu askofu vile nimesikia ni mtu ako na bahati kubwa sana, kwa sababu nimemsikiza kwa kirefu, amesema ya kwamba atastaafu 2037 baada ya miaka 10. Uko na bahati askofu, unajua kupata 10 bila break sio rahisi bwana. Sisi wengine tunang'ang'ana kung'ang'ana.
Kule nyuma, funga, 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 funga. Funga, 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 funga. Haya, haya. Kwa mtambo. Ukapi.